Mambo vipi, mambo ni aje? It's your girl Nipo na hii News Basement. Kama ulikuwa busy kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, umepitwa na habari za muhimu, basi News Basement tutakupa summary ya wiki nzima. Siko peke yangu, niko na Tay, niko na Simple the Boy, nipo na Big Phil kwenye upande wa sports. Karibu sana Tay.
Asante, nimefurahi kwa mara nyingine tena kuwa hapa kwenye News Basement.
Karibu sana. Yeah.
Yeah, of course kunakuwa kuna mengi ambayo yanakuwa yameendelea kwa wiki nzima.
Yeah.
Zinakuwa ni dakika chache tu za kuweza kupitia juu kwa juu kukumbushana.
Yeah, kama summary tu.
Tunajua ya, na moja kati ya watu ambao tumezungumza nao au Naipova aliweza kuzungumza naye alikuwa ni producer Kenny.
Ndio.
Huyu ni kwa mujibu wa tuzo za muziki nchini Tanzania ni producer bora wa muziki wa Singeli.
Kenny. What? Singeli.
Unajua eh? Sasa kama yeye ndio producer bora, ilibidi tumtafute kuweza kuzungumza naye na kuweza kufahamu kwa nini kimepelekea ni mfululizo, hii ni mara ya pili anachukua ile tuzo.
Anachukua tu.
Lakini ukiachana na hiyo, moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia pia producer Kenny ni kwamba msanii ambaye huwa anamsumbua sana wa Singeli, ambaye huwa anamsumbua sana wakienda studio, Dullah Makabila alitokeza pale, sema Dula, usione labda mimi na Dula tunafyatua ngoma kali inatoka, lakini mpaka tunakamilisha hivyo Dula anakuwa ameshazingua kinoma.
Dula maka.
Unajua eh?
Yeah,
Kwa hiyo Dula bado ameendelea kutrend. Tunafahamu last time alitrend kuhusiana na issue yake ya ndoa, pia leo kupitia kwa director Kenny pia Kenny ameweza kutrend pia au kaweza kutokeza na mambo mengine mengi ambayo tulikuwa tumezungumza nayo.
Kutre. Yeah.
Lakini kuna huyo ni upande wa producer.
Wow. Yeah.
Kuna director anaitwa Kelly.
Kelly.
Kelly ya Kelly. Huyu Kelly yeye ni director, amefanya ngoma nyingi sana kama za kina J Melody zile, kashafanya sana sana sana. Na tulizungumza naye vitu vingi, nikagundua kitu kwamba kumbe madirector wengi wanapenda kushoot usiku kwa sababu inakuwa ina urahisi wao when it comes kwenye masuala ya kucheza na color na wanapata picha nzuri.
Okay.
Lakini kumekuwa kuna tabia nyingine ambayo Kelly aliitoa kwenye Clouds E kwamba nowadays umeona msanii anaachia ile lyrics video, yani imekuwa kama tendency, yani utamaduni umekuwa, kumbe wanafanya vile kwa sababu ile ni pesa ndogo, yani hamtoi pesa nyingi kufanya video za mtindo ule, na wasanii wengi wanajifanya hiyo nimetoa tu ndio inakuwa kama official video, unajua yeah.
Yes. Yeah, hawatoi tena.
Kwa hiyo akawa amesema wengi wanapenda kufanya vile kwa sababu ya pesa, yani pesa ambayo inatumika kufanya zile video ni pesa ndogo, na ndio maana hata yeye wengi wasanii wamemfuata kwa ajili ya kufanya naye. Kwa hiyo kwa sababu kuna wengine wanaendelea hapa, mtu kama Simple the Boy Kiboko anatakiwa kupita hapa atupitishe pia kwenye experience ya vitu ambavyo amekutana nazo South Africa, kwa sababu amekula bata vya kutosha.
Yeah. Uko South Africa, yes.
Swali langu moja tu nilomuuliza Simple, ulivyofika Tanzania umepima UTI?
Sana.
Tukaishia hapo, akaniambia mkubwa tutaongea.
Yeah, sasa shukrani sana Tay.
Poa, haina noma.
Okay. Nipo na Simple kwenye upande wa Sis Kitaa, na kitaa cha sasa hivi kimebadilika. Karibu kwanza Tanzania.
Hivi nishafika?
Umeshafika. Karibu sana.
Sawa, asante sana.
Na pia namaliza na Tay hapa,
Chindi nyoshe nyo. Tei ni mtu mbaya sana. Kaulizaje?
ameuliza ulikuwa unatumia kinga huko ulikoenda?
Kwani mimi kule nimeenda kufanya mambo ya mahusiano kule?
Sijajua kwa nini ameuliza hivyo, kwa sababu anakujua.
Ah, nimechafuka. Hii nani Tei anatumika kisiasa kunichafua. Eh? Of course kinga ni muhimu kwa sababu mimi ni mwanaume lijali na vizuri. Swala la kinga kokote ambapo pana wanawake wazuri, eneo ambalo lina wanawake wazuri simple lazima wawepo.
Okay, tupe experience.
Iwe tu ni mambo ya mapenzi, isiwe ni penzi, urafiki, mimi lazima niwepo. Mimi napenda sana watoto wa kike kukaa nao kupiga story, kwa sababu watoto wa kike ni watu ambao ubongo wao una charge faster.
Story. Experience yako South Africa imekuwaje?
Wow, okay, nashukuru Mungu. Washikaji zangu nimerudi, najua mmenimisi sana. Mlikuwa mnaniona tu kwenye kichumba. Hello, hello. I'm back again yo. Ipelile. Au vipi bwana eh? Well, of course South ilikuwa na mambo mengi sana SA. Big shout out kwa CMG kwa kile ambacho mimi wamekiona kwangu kwamba na deserve.
Tumeona.
Mimi sijali, lakini najua kabisa CMG wameona master na deserve kwenda pale kuiwakilisha bendera ya mjengoni, na kweli tumekilima vya kutosha mpaka tunaondoka, wale mademu yani wanalia, oh, jamani mnaondoka. Tukamwambia si tupo na nyie siku zote, ila kwa sasa hivi acha tukaendelee na majukumu mengine. South kwanza vitu vitatu vinne ambavyo ni vya bei, yani ni vitu vya kawaida, yani bei ya chini, sio unanielewa?
Yeah, cheap.
Cheap, vitu cheap vinne. Cha kwanza chakula, mavazi cheap, lakini inategemea na duka.
Cheap. Wow.
Kitu kingine ni kinywaji. Yaani swala la mvinyo, pombe, yeah. Wine shilingi 4000 5000.
Oh.
Ambayo wine mimi nikikuletea geto ukinywa unalewa na maisha yanaendelea.
Mimi tena.
Sasa si ndio wewe.
Kununua nyumba kule sio issue. Kama ulivyoona hadi Diamond hajaanza kujenga hapa kanunua nyumba South.
Mm.
Yaani kwamba kule nyumba ni issue, sio issue. Bei rahisi. Unaweza kuwa na milioni 30 ukanunua.
Wonderful.
Kitu kingine ambacho ni kikubwa kwetu sisi kule kwao pia ni cheap ni haya ma BMW sijui ma nini. Yaani nimekuja kugundua wabongo wananunua gari kule wanakuja kututambia huku ni bei rahisi sana. Yaani ukiwa na dola 5,000 unapata gari kali, ila stress yake. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii magari yao na wanunulia wanawake zao wameweka plate number za majina kwa sababu hawana hela ya kulipa ushuru.
Mm. Mm. GP zile. Ah, okay.
Sisi Kitaa nimefanya Sisi Kitaa, lakini kati ya Sisi Kitaa zote nilizozifanya nilifanya moja ya ilikuwa ni mambo ya muziki.
Mm. Mhm.
Jamaa kuna vitu alikuwa anaviongea. Wasanii wa kibongo tuna kazi kubwa sana mbali ya sisi ambavyo tunachukuliana kwamba tuko juu.
Mm.
Alikuwa anasikitika na sio yeye, hadi wale wasauzi ambao walikuwa, kwa sababu alikuja na wasauzi wa pale.
Mm.
Wana mind kuona kwa nini sisi tuna shobo. Wao mbona hawana shobo na sisi? Yaani wasauzi wenyewe yani wanakuchukia wewe unaimba mapiano. Sisi huku tunaona dili.
Oh. Eh.
Yaani wao wanakumind, huyu vipi anatushobokea huyu? Yaani hawapendi sisi tunavyoimba mapiano, hawapendi. Wanasema kwa nini nyie msiimbe mziki wenu? Kila kitu mnatuiga iga tu, mnatuiga iga tu. Kwanza mapiano kule ni mziki ambao watu hawaufagilii.
Mm.
Kule wana miziki yao miwili mikubwa.
Mm.
Kuna mziki unaitwa music. Hivyo ndio unavyoitwa.
Eh.
Nilivyosema na jazz.
Eh.
Nilichojifunza huku kwetu sisi tunafungwa sana mambo ya mziki nini, unafungiwa hizo ndio zinaendelea.
Mm.
Wale walichokifanya wametengeneza mtaa. Yaani kuna mitaa kama minne.
Mm. Mm.
Ukienda kukaa hapo usije ukailaumu serikali. Kwa sababu wale wametengenezwa hiyo mitaa kwa ajili ya kelele tu. Na huo mtaa umeruhusiwa kuvuta bangi kila kitu, yani polisi anaweza kukugongea mkafuta. Yani ni imewekwa hivyo. Kwa hiyo hata Bongo pia serikali yetu iamue kufanya kitu kama hiko.
Tunaendelea pia, nipo na Big Phil kwenye upande wa sports. Karibu sana.
Shukran, mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Tuna nini kwenye VAR?
Kwenye sports story kubwa ni ya Young Africans. Young Africans kufuzu hatua ya finali ya kule South Africa baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Kule South Africa. Mm.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vya msingi sana, ama ni moja kati ya vitu vya kujivunia kwa Watanzania kwa sababu ya historia ambayo imeandikwa kwa Yanga kuingia fainali ya kombe la Confederation, ingawaje kulikuwa na maneno mengi kwamba ni kombe la losers, wasioshinda, lakini ni moja kati ya nafasi nzuri kwa michezo ya Kitanzania, lakini pia kwa kuiwakilisha ligi yetu ya Tanzania na taifa letu, kwa sababu tumeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza dau la shilingi milioni 20 kwa goli ambalo litafungwa kuelekea fainali hiyo.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ni moja kati ya stori njema kwa Watanzania, lakini stori njema kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu kufuzu kwa Yanga ndo kunaifanya nchi yetu ijulikane, lakini pia vipaji ambavyo vinapatikana katika taifa hili vionekane.
Mm.
Kwa upande wa Ulaya ni zimeweka rekodi ambazo zimewekwa katika michezo ya Ulaya ni pamoja na kocha Jose Mourinho kuingia katika fainali yake ya sita ya champion, ya makombe ya Ulaya, na fainali zote amechukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amewezesha AS Roma ndani ya miaka miwili kuingia katika fainali ya UEFA Europa League ambapo watacheza na Sevilla. Sevilla ambayo yenyewe ni kama vile mababa wa Europa League.
Mm.
Wamecheza fainali hizi karibu mara 7 mfululizo, na jana wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Juventus na kwenda fainali.
Mm.
Kwa hiyo Jose Mourinho ameweka historia ya kwamba ameingia katika fainali 6 of course, na anahitajika na timu kama PSG kwa sababu ya namna ambavyo anafanya kazi.
Yeah. Mm. Ni kocha makini sana. Mm.
Kingine ni Manchester City kuifunga Real Madrid kwa mabao 4-0 na kufanikiwa kuingia katika fainali ya Champions League, na ni moja kati ya fainali ambazo tunazisubiri kwa sababu Pep Guardiola ameonyesha ubora wake akiwa Barcelona, ameonyesha ubora wake akiwa Bayern Munich na sasa kwa upande wa Manchester City.
Mm. Mm.
Ingawaje kulikuwa na tetesi kwamba inawezekana Pep Guardiola baada ya kuchukua kombe hili akaamua asifundishe tena, akahamia katika ngazi za timu za taifa, lakini tusubiri, na anakutana na timu ya Inter Milan ya Italia.
Mm. Mm. Mm.
Ukumbuke ligi ya Italia imetoa sasa hivi timu tatu ambazo zote zinaenda kucheza fainali za Ulaya.
Mm.
Inter Milan anacheza Champions League, AS Roma yenyewe inacheza Europa League, wakati huo huo Fiorentina yenyewe inacheza UEFA Conference Cup.
Mm.
Kwa hiyo ni story njema kwa ligi ya Serie A, lakini pia tusubiri tuone Manchester City na Pep Guardiola kama wataweza kuchukua ubingwa wa Champions League kwa mara ya kwanza kwa upande wa Manchester City.
Yeah. Okay, basi nikushukuru sana Big Phil.
Shukran sana.
Sawa. Hopefully umeenjoy sana News Basement. Usikose kutufuatilia kila siku ya Ijumaa, itakuwa inaruka kwako, na Jumamosi pia utakuwa unaipata kupitia social media platform zetu, YouTube, Clouds Media, pia Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, the same Clouds Media. Bila kusahau mimi naitwa Naipo.